9-0 dakika zimemalizika, nikiwa na maana 90 za mchezo wa dabi ya Mzizima ambapo Simba Sport ambapo Young Africans walikuwa wanakutana na Azam hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. 2-2. Nipo hapa na mchambuzi wa masuala ya michezo Ghalib Mzinga. Nataka nipe kiufundi mchezo ulikuwaje mpaka kushuhudia magoli hayo manne ya mchezo mzima. Ghalib, mambo vipi?
Safi, alhamdulillah, nashukuru.
Kama kawa.
Kama kawa.
Tumekwenda kuishuhudia dabi ya Mzizima na moja ya dabi ambayo ina magoli mengi kweli kweli. Kwanza, ubora wa mchezo ulikuwa wapi?
Ubora wa mchezo ulianza kwenye dressing room, namna ambavyo timu zote mbili zimeandaliwa. Kwa sababu tumeona mechi kwenye dakika 90, mechi ambayo inaonekana imeanza kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, namna ambavyo walimu wote wawili walikuwa wameandaa wachezaji wao kiari waingie uwanjani wakapambane. Ndio maana ukaona intensity ya mchezo ni kubwa sana, wachezaji wanakimbia sana uwanjani, wapinzani wanakuja kwenye lango la timu A, timu A inaenda kwenye lango la timu B. Hayo ni maandalizi ambayo nimezungumza yalianza kwenye dressing room. Kwenye dakika 90 zote za mchezo, kila mchezaji aliyepata nafasi alitaka kutoa 100 ya 100. Of course huwezi kutoa 100 ya 100, lakini kila mchezaji alitaka kufanya hiko kitu. Kwa hiyo tumeona mechi yenye tempo ya hali ya juu, na sijui kama kuna mechi ambayo inaweza kazidi quality katika zaidi ya hii mechi kwa msimu huu. Mpaka sasa ndo mechi yangu bora zaidi kwa zile mechi ambazo nimeziangalia.
Ukitazama lineup ya Azam majina mengi mapya, lakini Yanga kikosi chao kama kilistiki, nikiwa na maana kwenye lineup ya first 11. Je, ulizani Azam watatupa game hii kwa sababu kwenye game zao mbili zilizopita wali draw moja na kushinda moja, na watu wakawa wanasema ni nchecheme, ikafanya mpaka kocha akaondoka. Kwa Yanga wao walikuwa bora kweli kweli ugenini wakapata alama 6. Unadhani Azam walikuwa wapi bora?
Azam walikuwa bora kwenye timu yote kwa ujumla ilikuwa bora na walichagua upande wa kushambulia. Tapedinho pamoja na Kipre Junior walikuwa wame overload Joyce Lomalisa Mutambala upande wake. Walienda ku overload sana, walikuwa wanajaribu kutengeneza triangle V, wanamtengenezea ili wapite katika ule upande. Joyce, hali ambayo ilimfanya asiwe na overlap mara kwa mara, akiwa anajua pindi ambapo hana mpira wapinzani watarudi nyuma kwa haraka, wata attack ile space ambayo yeye ameiacha. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu mojawapo ambayo kocha Kally Ongala alichagua kupita kwenye kikosi cha Young Africans, na tunafahamu kuwa Lomalisa hajapata game time ya kutosha. Kwa aliamini kwamba upande huu ndio upande wa kupeleka nguvu zaidi, upande wa Joyce Lomalisa. Lakini eneo jingine ambao walikuwa bora ni kwenye mipira ya set pieces, kwa sababu magoli yao yote mawili ambayo wamefunga katika mazingira hayo. Goli la kwanza ni free kick imepigwa, Daniel Amoah akaunganisha kwa kichwa. Bao la pili ni kona, Sopu kaiset pia, Malikundoye akafunga bao la kupasia net. Kwa hiyo ni maeneo mawili ambayo unaona Azam FC walikuwa bora zaidi na wakafanikiwa kupata hayo mabao mawili. Bad luck wao wakaruhusu pia mabao mawili ya Feitoto na kupelekea mchezo kumalizika kwa sare ya bao 2-2.
Upo kwenye karatasi la kuamua sasa. Nani man of the match katika mchezo wa leo ambaye amekuvutia?
Feisal Salum, kwa sababu amefunga mabao mawili, mabao ya uwezo binafsi, ameshoot nje ya box yote mawili na amefanikiwa kuweka mpira wavuni, na ameingia kwenye kipindi cha pili, maana hakuanza, kaingia kipindi cha pili, maana yake ameread situation, akaenda kubadilisha kile ambacho alikiona akiwa nje, na timu ikapata alama mbili.
Why?
Yeah, alama moja.
Ghalib Mzinga, mwisho kabisa tutarajie kuona ligi ngumu zaidi kwa sababu bingwa mtetezi imeanza kuwa nchecheme nchecheme, kwa sababu yeye leo ndo alikuwa anachomoa. Unaweza ukasema Yanga ubingwa upo rehani, bingwa mtetezi huyu.
Hapana, hapana sana. Yaani hata kama utasema hivyo sio kwa kigezo cha mechi ya leo. Hapana, kwa sababu mechi ya leo ni big match. Imehusisha timu mbili kubwa. Ni dabi ya Dar es Salaam. Timu mbili kubwa, timu mbili ambazo zimefanya maandalizi mazuri, zina wachezaji wazuri wenye quality. Hali ambayo ilipelekea tuone aina ile ya mchezo. Tempo ya mchezo ni kubwa, intensity ni kubwa, wachezaji wamekimbia sana uwanjani. Kwa hiyo uwezo ukapima Young Africans eti imeyumba kidogo kwa kigezo cha mechi ya leo. Hapana, kama kuna mechi nyingine za kuifanyia assessment labda zije huko mbele, lakini sio kwa kigezo cha mechi ya leo.
Mwisho lakini sio kwa umuhimu, asilimia ngapi za mwamuzi kuperform leo?
Kwa kuwa umesema sio kwa muhimu, mimi sifahamu kwa sababu mimi sina knowledge ya uamuzi. Kwa hiyo hilo tumwachie Othman Kazi na kipenga cha mwisho Azam TV Alhamis saa 3:30 usiku.
Lakini alicheza katika ubora wake.
Sifahamu, no comment kwenye mwamuzi.
Bwana huyu ni Ghalib Mzinga, alikuwa akizungumza kuhusiana na dabi ya Mzizima. Tukutane muda na wakati mwingine, mtazamaji wa Bona TV, lakini subscribe katika YouTube channel yetu.